Mimi naogopa ujue.
Relax bwana, hawezi kukufanya kitu chochote.
We, siku zile alikuja na maji ya moto. Leo sijui atakuja na nini. Mimi naogopa. Yaani naogopa sana.
We tulia, nimeshaongea naye.
Tatizo la Zai ni mkorofi sana. Sio wa kuaminika kabisa.
Hawezi kukufanya kitu, tulia bwana.
Oh, mmekuja. Karibuni. Ah, karibu, karibu Mwaya. Jisikie uko nyumbani. Nikuandalie nini? Karibu nyumbani. Karibu Mwajuma. Naona unashtuka, sijui unashtuka nini? Hapa ni nyumbani kwako pia. Niko jikoni napika jamani. Sijui mtakula au maana nauliza naona mjibu chochote. Eti Mwajuma, mimi nipo sawa.
Oh, tutakula pamoja, tutajumuika mezani na kula wote.
Oh, basi sawa mume wangu, hiyo mizigo ya mgeni basi. Ah, mizigo ya mke mwenzangu nilikuwa nimesahau. Utaiweka kule chumbani, nimeshafanya usafi. Si unajua? Nipo jikoni jamani. Wewe, nyuma yote kuna nini? Mbona amebadilika hivyo? Yupo sawa kweli huyu? Mi nitaishi kweli hapa? Si ataniua huyu? Mi naogopa. Amenipangia nini? Mbona anaongea hivyo?
Usijali, nimeshaongea naye. Zai ni mwelewa sana.
We, mi naogopa mwenzangu. Zai huyu huyu nilikutana naye jana alinijibu kwa dharau na kuapa kwamba ataniteketeza. Leo hii amebadilika nini? Zai huyu huyu ambaye juzi alitaka kutumwagia maji ya moto hapa ndani. Wewe ni kuna mchezo hapa? Mi siamini kabisa, simuamini nakwambia. Hata chakula chake sili.
Ondoa shaka, unajua Zai namfahamu vizuri. Labda amekaa chini akafikiria akaona ina haja. Kwa hiyo jisikie tu amani.
Amani kwa mke mwenza, wewe ulishasikiaga wapi? Aka, mi naondoka. We kama una mahali pa kunipeleka uniambie, nitaenda kulala hata kwa shoga yangu huko. Ujipange, unipangishe hata chumba kimoja. Siwezi mimi, naogopa.
Hapa huwezi kuondoka kabisa. Utalala hapa hapa. Vipi mke wangu, umeamka salama?
Nimeamka salama, lakini mi sikai hapa, sishindi hapa. Naenda kushinda kwa na kwenda wewe. Mi naogopa, unaniacha peke yangu. Huyu ni adui yangu eti. Unajua mi naogopa sana.
Acha utoto basi wewe. Hana shida. Alafu kama kuna shida yoyote utanipigia simu, nitakuja haraka. Kwa hiyo ondoa shaka.
Nitajaribu lakini sijui kama nitaweza. Mbona kama hujiamini mke mwenza? Unaonekana hauna furaha kabisa. Karibu. Hii nyumba unaijua yote. Sina hata haja ya kukutambulisha, maana ulikuwa shoga yangu kipenzi. Karibu tena, nakukaribisha kama mke mwenzangu sasa. Jisikie upo nyumbani. Asante. Mbona kama hujiamini jiamini hivi jamani? Jiamini, jiachie, hapa ni nyumbani kwako. Nipo sawa. Nipo sawa tu mbona. Unaonekana kama upo sawa hivi. Jiachie bwana. Unaniogopa? Nipo sawa na nimeshakukubali kama mke mwenzangu.
Unafikiri nitafanyaje sasa? Nimesha kukubali. Karibu. Nishakaribia. Unajua siamini kabisa kama ni wewe. Mara ya kwanza nilikuwa naogopa kweli. Nisamehe rafiki yangu. Yaani hata sijui imekuwaje, lakini wewe nisamehe tu. Mi nilikuwa nakuonea wivu. Nilikuwa nakuona wewe una ndoa, una mume mzuri. Mimi nateseka kule uswahilini. Maisha yangu yakuwa magumu. Sina hata kumwambia shida zangu. Basi nikaona tu mume wako alivyonitaka nikakubali. Naomba tu nisamehe. Oh, ni sawa. Unajua najisikia sana aibu. Lakini naomba unisamehe. Nilikuwa nahitaji tu kivuli. Huko nje jua ni kali sana rafiki yangu. Nilikuwa naona kama unachezea bahati. Oh, ni sawa ulioyafanya, umeona kwako ni sawa, ni sawa, karibu. Wewe ni mke mwenzangu sasa. Ila nakukumbusha tu kitu kimoja. Marafiki hutunziana siri. Vitu vyangu vyote umeenda kuvimwaga kwa mume wangu ili tu uolewe. Ulishindwa kufanya njia nyingine labda? Maana mimi na wewe tumeongea mambo mengi shoga. Ukaenda kunirudisha yote. Sijui ulikuwa unafikiri nitaachika, wewe ndio utaolewa au? Cha kushangaza sasa. Tupo wote hapa na haijulikani nani ataachika. Mimi ni mzoefu kwenye hii kazi. Naelewa. Ndio maana nimeomba msamaha yaishe. Siwezi kusema kwamba nimekusamehe moja kwa moja kwa sababu naamini kwenye ukewenza hamna marafiki. Kutokana na experience yangu, karibu tushirikiane, tupeane majukumu ya humu ndani. Sisi wawili ndo tutapeana zamu. Kwa hiyo kwa sasa sijisikii vizuri, tutaliongelea hilo baadaye.
Du, yani nimekutana na Zai nusu achanganyikiwe, anaongea peke yake kama mweu. Jamani, Mi nashangaa anachanganyikiwa nini wakati tayari ana experience ya kutosha.
Na bado laana zitawatafuna mmoja baada ya mwingine mpaka mseme. Sasa unashangaa Zai, bado yani hamtokuwa mpate furaha hata siku moja kwenye maisha yenu. Yaani hamtokaa mfurahie maisha. Wajinga wapumbavu wakubwa nyie. Yaani nyie mlivyonitesa. Mnajua kabisa mtu ana mke wake lakini mnajisomba tu. Na bado unashangaa ya Zai, utastaajabu ya kwako hivi karibuni muone. Tena unyanyuke hapo upesi. Ukaokote uchafu kwa nyuma ya nyumba, nyumba yangu chafu sana.
Hi? Sasa nimesema nini kibaya jamani? Mbona nimeongea tu kawaida.
Umeongea kawaida? Unajua maana ya ndoa wewe? Unajua maana ya mume? Unajua uchungu wa mume ulianza naye maisha? Wewe unafikiri kwa sababu gani mimi nashindwa kumwacha Mzee Musa? Pamoja na haya yote anayenifanyia nimeshindwa kumwacha kwa nini? Eh? Unajua nimetoka napi na huyu baba? Unajua nimetoka naye wapi? Eh? Nimewahi kuishi huko mabondeni. Mvua inanyesha, maji yanaingia ndani. Hatulali mpaka asubuhi. Tunatoa maji nje. Nyie mmeona tu utajiri mkavamia. Eh? Haujui shida nilizopitia na huyu baba eh? Mimi nimetoka kwetu kama unapojua kwetu. Mimi mtoto wa kishua. Lakini kampenda huyu baba alivyo. Maisha magumu. Nimesimama naye mpaka hapa tulipo. Nyie mmekuja kuvamia tu. Hey, laana haitaka iwaache. Yaani hasa wewe. Sio unanitolea mimacho hapa. Hem, toka bwana.
Hi? Sasa nimefanya nini? Mbona unanifokea?
Ngoja niondoke zangu bure, nimekutana na miasira yako tu.
Kwenda bwana, sitaki kukuona hapa.
Do, yule si Zainabu yule, mbona kama kadata hivi?
We nani unanipigia pigia maoni bwana?
Zai, umekuwaje? Hebu ingia kwanza kwenye gari uniambie.
Kumbe ni wewe Musa.
Tulia basi, acha kulia Zai, nini kimekukumba? Mbona kama mwelewa sana na sasa hivi ni usiku,